Asanteni kwanza kwa kufika, asanteni kwa kutufariji. Msiba upo hapa nyumbani kwa mzee Zorro hapa Maweni Kigamboni, na ni mipango mpaka sasa hivi ilivyo ni kwamba mazishi yatakuwa Jumamosi, kutafanyika misa hapa na misa nyingine itafanyika nyumbani kwake Toangoma, na mazishi yatafanyika hapo nyumbani kwake Toangoma. Jana tulikuwa tunamalizia msiba, tulikuwa tuna mazishi ya rafiki yetu mwingine marehemu Meki, Mungu amlaze mahali pema, rafiki yetu sana. Kwa hiyo mazishi yake yalikuwa yanafanyika Toangoma, lakini msiba ulikuwa Tegeta Nyuki. Kwa hiyo sisi wote kampani yetu nzima tukawa tumekuja huku na watu wengine mbalimbali mashuhuri, tukawa tumekuja kuzika Toangoma, na Maunda anaishi Toangoma pia. Kwa hiyo yeye hakuja Tegeta, akatusubiri huku huku. Kwa hiyo tukamaliza kuzika na wakabaki pale, kwa sababu alikuwa na process zingine kumaliza kujenga kaburi nini, kwa na wengine huku walibaki na watu wa msiba kabisa wenyewe. Kwa walivyomaliza msiba, I mean kuzika, wakaenda somewhere kula around saa 1 saa 2. Then akapiga simu na mume wake, wakawa wanakutana kwa sababu mume wake ana gari nyingine ana gari yake, ili wakutane katikati waende nyumbani. Ndio hapo mauti alipomkuta, apata ajali around saa 3 hivi like na nusu somewhere there, yeah.
Na alikuwa amefunga ndoa kabisa, anaishi na mumewe na watoto.
Ndoa tuko tayari tushafanya process zote, ilikuwa bado ni swala la ndoa tu na kumalizia vitu kama hivyo, lakini tulikuwa tushafanya process zote mwishoni mwa mwaka jana, tulikuwa tushamaliza mambo yote ya awali. Yeah, ameacha watoto watatu. Wote wa kiume. Yeah.
Nyingine zinadai ya kwamba alikuwa mjamzito, labda ni kweli ama
Yeah, hizo stories za yeah, stories.
chanzo cha ajali kimefahamika ni nini? Ni spidi ama ni nini kilitokea?
No, ilikuwa ni usiku na ni amegongwa na lori la mchanga. Yeah, kwa hiyo taarifa nyingine zaidi zinaendelea na mambo ya uchunguzi wa jeshi la polisi, na tulikuwepo huko pia asubuhi. Ya, kwa sababu mimi information hizi taarifa nimezipata sana saa 7. Kwa sababu nilivyotoka tu, nilivyomaliza tu msiba nirudi nikalala, kwa sababu sikuwa sijalala kama 3 days pre msiba ule wa mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka sana, so nikafika straight home saa 3 nikafikia kulala moja kwa moja. Kwa hiyo nimelala mpaka saa 8 ndo simu nyingi tena, watu taarifa zikawa zishafika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niamke nikaja